Nashukuru mmeniitika vijana wangu. Lakini mbona mmekuja wachache? Kijiji kizima naona vijana ni nyinyi tu peke yenu.
Ni kweli mwenyekiti, unachokisema ni sahihi. Lakini vijana wenzetu wameenda kijiji jirani.
Kuna nini?
Kuna msiba umetokea. Kwa hiyo tukaona sisi tuje imradi tuje kuitikia wito. Ila siku itakayofuata na imani watakuwepo hapa katika kikao.
Sawa, nimekusikia. Lakini ujumbe nitakufikishia na nyinyi mtaanza kwa kusikia. Hapa amekuja mzee Puga wa Pugani. Kuja kuniletea malalamiko kuhusu nyinyi vijana. Mnamdharau, amheshimu. Mnamdharau nyinyi vijana wa hapa. Wote nyinyi mnamdharau. Na yule mzee hatakiwi kudharauliwa.
Mwenyekiti, hapo kwenye kumdharau na kumjeuri, mimi mtoto wa watu. Ila huyu mwenyekiti, huyu hiyo tabia anayo.
Wewe ndio mwenye madharau. Na wewe unaonekana kabisa. Na nyinyi vijana wengine wote msiwe kama huyu. Si mnaona mambo yake anavyotibua tibua. Ninachokufikishia ujumbe, nendeni mkaambie wenzenu, msiende kumdharau yule mzee. Yule mzee ni hatari. Eh?
Sasa wewe mwenyekiti huyu mbona tangu aje huyu amefanya nini kwani?
Mwenyekiti, kama mfahamu huyu kijana utahangaika sana na utateseka kabisa. Haya, anakuja kukulu kukulu, anasema kwamba mimi nadharau na kejeli. Haya, kejeli zangu zipo wapi?
Sawa, nimekusikia. Wewe kijana, naomba unisikilize kwa makini. Katika kijiji hiki mimi sitaki fujo wala sitaki dharau. Na sitaki mumdharau yule mzee. Yule mzee atakufanyeni kitu kibaya, shauri yenu. Nadhani mnamfahamu mzee Puga.
Ndio mama, tunamjua. Na hapo katika ujumbe tutafanyia kazi bila.
Sawa. Nendeni na mkiona wazee sio Puga tu peke yake, wote.
Ila umwambie sana huyu. Huyu. Mimi huyu namjua vizuri mwenyekiti. Mimi hapa niko naenda huko. Ila nikirudi tena baadaye. Huyu. Huyu.
Naomba nisikilize ninachokiongea. Sio huyo tu peke yake, pamoja na wewe vile vile unadharau. Wenzako wamenyamaza kimya, wewe ni mdomo tu muda wote. Kwa hiyo nakuombeeni msiwe kama kijana mwingine anaondoka. Na nyinyi akina dada kwa mnanisikia nilichokiongea?
Sawa, tumekuelewa.
Sawa, mimi nafunga kikao. Ila mkayazingatie ninayokuambieni.
Sawa.
Jina langu ni Mwata.
Ndio mkuu.
Yaani kuna tukio limenikera sana. Baba yangu amedhalilishwa sana hapa kijijini. Sijapenda hata kidogo. Baba yangu mimi kunywa 200. Haiwezekani.
Ni nani asiyejua kwamba baba yako ndo mkuu katika hii himaya? Na ni nani ambaye analeta dharau? Ajui kwamba mzee Puga Pugani ndo mfalme katika hii himaya?
Ni vijana kijijini hapa, wadogo wadogo. Nataka mwashughulikie vijana. Wanijue mimi ni nani na yule mzazi wa nani. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Nyamshati.
Naam mkuu.
Nakupa kazi hii. Nataka uifanye hii kazi Nyamshati, na kutegemea.
Mkuu, kuwa makini sana Nyamshati. Maana kila tunapoenda kufanya matukio yetu anakuwa na janaba. Kingine, kila tukiingia ndani, badala ya kuchukua nywele na kucha, yeye anataka kushenyenta.
Lakini mkuu, ni upili tunanibanaga. Ila mkitaka nisende hivyo, mtafutieni mtoto mzuri na mkali kabisa.
Upwiru. Nyamshati, kuwa makini, utauponza.
Mkuu, mwambie tu abadilishe maneno yake. Naongee ipasavyo. Anavyoongea sio kama namuogopa. Nitakuja kumfanyia kazi muda si mrefu. Sitaki masiara kabisa.
Ila Nyamshati usirudie siku nyingine.
Lakini mkuu, nina swali kidogo. Tulikubaliana iti kwa tipwa vivu la nya nituletee mafuta ya ndege nikageme kwa wanaume huko mtaani, lakini mpaka sasa hivi hakuna lolote lilofanyika mkuu, na mapipa yote yamekwisha. Tunafanyaje?
Bonge, umesikia? Yako wapi hayo mafuta?
Nitaleta mkuu.
Mkuu, hayo mafuta ndio tunahitaji sana katika kazi yetu. Bila mafuta tutaweza kwenda, kwa sababu tukienda kama tunavyoendaga itakuwa matatizo juu yetu. Chengine, hiyo kazi ya kugawa mafuta bora ungempa Toni, naona angekuwa ashafika.
Bonge, unataka ulete haraka sana. Umeelewa?
Sawa mkuu.
Mkuu, haya mazingira sio salama kabisa, na saizi ni mchana. Ni vema tukajiandae na kikao kwa ajili ya usiku. Kwa kuwa kila mtu shamba majukumu yake ya kazi, tukutane muda wa kazi.
Zingatia nyashati.
Ndio mkuu.
Wewe tulia. Tulia. Wewe tulia. Toa. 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 Fanya faster. Afu juu unazingua. Ile iko wapi? Unazingua ujue. Afu unazingua ujue. Wewe. Shamba kweli. Atembea usiku wote ana simu tu shamba kweli.
Niambie shoga yangu.
Poa.
Mbona sasa hivi umeadimika shoga yangu?
Nipo mambo ya biashara tu kuhangaika hangaika.
Unaudana na shoga yako?
Najua tena tunahangaika kuuza biashara tupate mlo.
Ah, niambie ndugu wangu.
Nikwambie sasa shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Nimetoka zangu kwenye mihangaiko ya kuuza biashara zangu tena. Si nimekutana na mtu njiani kanikaba.
Nikabwa?
Eh.
Na nani?
Hata simjui. Ndio kwanza nimemwona jana.
Hivi hali hapa kijijini itaisha lini? Yaani kila siku matukio, kila siku matukio shoga yangu. Kwa sababu gani?
Cha kushangaza sasa. Si amechukua lile pochi nye pochi nyali na hela. Na kisoswadu kama kisoswadu.
Ina maana ulivyouza biashara shoga yangu kuweka hela katika mkoba?
Niliweka na mwenyewe nilishuhudia kabisa nimeweka. Ila kufungua ile pochi halina hela, kuna kisoswadu kama kisoswadu.
Shoga yangu. Ila sio mbaya shoga yangu, sijali. Sawa shoga yangu. Usijali shoga yangu, wewe pambana, japokuwa imetokea hiyo, yani una kama kawaida tu shoga yangu, wewe pambana, Mungu akujalia, ndio kama hivyo. Ila wewe usijali.
We vipi, mbona hivyo? Eh? Vitu nilivyokuagiza vipo wapi?
Blaza, ulivyoniagiza hapa, nimeenda hadi road. Nimefika hadi pale. Nimeagiza kila kitu. Baada ya kuagiza vile vitu, nimekabidhiwa. Baada ya kukabidhiwa, natoa hela. Kila nikiangalia mfukoni, kila hapo search, hela hakuna.
Saidi, usitaki kunivuruga Saidi. Nakujua ni mdogo wangu. Nakujua kabisa michezo mingi, nishakwambia punguza michezo. Najua umeenda road huko michezo mingi, au kama hujapoteza umenunua maandazi, si kweli?
Kwa mimi mtoto mdogo, yani uniagize niende road nikacheze hadi natupa hela. Mimi mtoto mdogo. Nakuja hapa nakwambia nimetoka road, nimeagiza kila kitu. Baada ya kuagiza natoa hela, hela sina, nimepoteza, unakuja unanipokea.
Nimekuagiza ile hela, nimekupa 5,000. Nenda road kanunue matumizi, eh? Na njaa hapa nilipo nimebaki, yani sina hata 50. Na unajua katika hichi kijiji maisha magumu. Unaelewa mwenyewe. Unasema enda road umepoteza hela, si kweli? Haya hapa tunaishije hapa, eh? Sababu hela sina.
Utajua mwenyewe bwana.
Ah, nitajua mwenyewe.
La, mke wangu. Hivi haya mambo haya yanayoendelea hapa kijijini, hivi wewe unayaonaje? Yaani mpaka sasa hivi bado sielewi, kwa sababu hivi Tutakuwa tunakula hizi ndizi kibadeni, tunakula ndizi bokoboko, tunakula sijui ndizi sijui kisukari, sijui ndizi manshwele, hivi hapa cha mpaka lini mama watoto eh?
Mwenye hata sielewi kwa kweli, maana hii hali imezidi.
Na wewe mke wangu hata hasira huna eh?
Mume wangu, nyanyuka.
Hmm?
Nyanyuka.
Nini tena?
Angalia mbele.
Hmm? Ulivyoniamsha hapa nikashtuka, angalia wako na wageni, maana sasa na mafanya ya kula kula, vyakula vigumu, chakula hamna, nikajua leo nimeumbuka. Una tena? Oya.
Na.
Oya.
Shida nini?
Nilikuwa natoka nyumbani naelekea sokoni hapo, nikopo na pasenti yangu mfukoni. Lakini nimefika maeneo ya hapa najisearch mfukoni najiona sina pesa, ndo nikaa nahangaika kutafuta hapa. Au ulinionea blaza?